Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa ajili ya nafasi ya baraka ambaye tuko mbele yenu kwa ajili ya kushuhudia kuhusu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Reverend Susan wa Christian Glory Center katika mji wa Kimilili City. Mahali popote unanifuata, pate kubarikiwa. Kwa hivyo kabla sijaanza kukuhudumia, nataka nichukue fursa hii kushukuru mtumishi wa Mungu Reverend Jael kwa kunipatia aliko katika hii conference ya mtandao. Kwa hivyo mimi najua tunapoendelea, Bwana Mungu atakunenea na Mungu atakubariki. Bwana Mungu akutende mema. Kwa hivyo katika kongamano yetu hii tuko naongea kuhusu the power of focus au nguvu ya mtazamo, na tunataka tuizungumzie sana ili unapoendelea kuishi katika dunia hii utaweka manani, utaweka nguvu kwa njia ya kukua pia na mtazamo mzuri. Sema amina. Sababu wakati yetu si mingi, ninataka msomaji anisaidie kusoma kwa lugha ya Kiingereza. Tutaona hapa mtu huyu pia namna gani alitumia ile nguvu ya mtazamo na ikafanya akaingia pia katika barabara ya ufanisi ya destiny yake. Kwa hivyo tuko nataka tukuambie kuhusu nguvu ya mtazamo, ya kwamba mtazamo ni ya maana kwa maisha, mtazamo ni ya muhimu kwa maisha, na unapokuwa na mtazamo katika maisha yako au unapokuwa focused, ni itakuwa ya maana na itakusaidia upate kufaulu katika maisha yako. Kwa hivyo tunasoma First Samuel sura ya 17, tunaanza mstari wa 25 mpaka 36.
Now the Israelites had been saying, "Do you see how this man keeps coming out? He comes out to defy Israel. The king will give great wealth to the man who kills him. He will also give him his daughter in marriage and will exempt his father's family from taxes in Israel." David asked these men standing near him, "What will be done for the man who kills this Philistine and removes this disgrace from Israel? Who is this uncircumcised Philistine that he should defy the armies of the living God?" They repeated to him what they had been saying and told him, This is what will be done for the man who kills him." When Eliab, David's oldest brother, heard him speaking with men, he burned with anger at him and asked, "Why have you come down here? And with whom did you leave those few sheep in the desert? I know how conceited you are and how wicked your heart is. You came down only to watch the battle. 29. Now what have I done? Said David. Can't I even speak? He then turned away to someone else and brought up the same matter. And the men answered him as before. What David said was overheard and reported to Saul, and Saul sent for him. David said to Saul, "Let no one lose heart on account of the Philistine. Your servant will go and fight him." Saul replied, 33, Saul replied, "You are not able to go out against this Philistine and fight him. You are only a boy, and he has been a fighting man from his youth." But David said to Saul, "Your servant has been keeping his father's sheep. When a lion or a bear came and carried off a sheep from the flock, I went after it, struck it, and rescued the sheep from its mouth. When it turned on me, I seized it by the hair, struck it, and killed it. 36. Your servant has killed both the lion and the bear. This uncircumcised Philistine will be like one of them, because he has defied the armies of the living God.
Amen. Bwana asifiwe. Acha tuombe. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya nafasi nyingine nzuri umetupatia wakati hii ili tupate kushuhudia neno lako.
Ninapoomba kwa ajili ya mtu yoyote anayenifuata mahali popote alipo, acha nguvu zako zipate kumhudumia katika jina la Yesu. Na ni ombi yangu ya kwamba unaenda kumupatia nguvu ya mtazamo katika maisha yake. Kwa hivyo nimenyenyekea upate kunitumia katika jina la Yesu, omba nikiamini, amen. Kwa hiyo niko hapa kama vile nilikwambia, tuko naongea habari ya nguvu ya mtazamo. Kukuwa na mtazamo katika maisha ni ya maana na ni ya muhimu sana. Tunaona watu wengi wameshindwa, si sababu angeshindwa na si sababu ilitakikana ashindwe, lakini sana wanajikuta wameshindwa ni sababu tu anakosa kuwa na mtazamo katika maisha. Tunapoongea habari ya kukuwa na mtazamo inamaanisha nini? To be focused ni kupeana attention kwa kitu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kitu chochote unafanya katika maisha, kama hutakuwa na mtazamo kwa hiyo kitu, kama hautapeana attention kwa hiyo kitu, manake uko na nafasi kubwa ya kushindwa, uko na nafasi kubwa ya kutokufaulu na kutokuendelea katika ile kitu. Kwa hivyo attention inahitajika, na ile ndiye mtazamo tunapeana kwa kila kitu kwa maisha. Watu wanashindwa sana kwa maisha. Unakuta mtu amesoma, mtu yuko nasoma akashindwa katika masomo, mtu ako kwa ndoa akashindwa katika ndoa, mtu ako kwa biashara akashindwa katika biashara, mtu anaingia kwa ukulima akashindwa katika ukulima, na mtu anashangaa anasema mbona mimi nashindwa? Uko nashindwa ni sababu umesahau ya kwamba kuna kitu kinaitwa mtazamo, na ile mtazamo ina nguvu katika maisha yetu. Kwa nini tunaongea kuhusu kukuwa focused kwa kitu? Wakati mtu anakuwa focused kwa kitu, one, inakufanya ukaelewa kile kitu vizuri. Secondly, ukiwa katika kufocus kwa jambo, utaelewa pia value ya ile kitu vizuri. Na sababu unaelewa kile kitu vizuri, utakipatia muda ambaye inahitajika ili upate kutumia ile kitu au upate kuhandle ile kitu. Na pia utaelewa namna ya kukifanyia pia kazi vizuri, sababu umekitazama, umekielewa, umekiona vizuri, na at the end of the day utaona ya kwamba umepata ufanisi, umefaulu. Lakini watu wengi, sababu hatuko focus kwa ile mambo tunafanya, tunakuta ya kwamba tunashindwa. Si mapenzi ya Mungu shindwe katika maisha, na kushindwa si jambo lizuri katika maisha yetu. Katika maisha you need kufaulu, unahitaji kupenya katika maisha, unahitaji kuona ushindi katika maisha. Ndio maana leo nimekuletea siri. Ukitaka kukuwa na mabadiliko, amua au badilisha namna yako kufanya kitu, kuwa focus kwa kitu chochote ambacho unakifanya katika maisha yako, na utaona ufanisi katika maisha. Nini iko nafanya leo watu wanakosa kukuwa focused? Acha tuone katika maandiko tumesoma sahihi, Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 25 mpaka 36. Biblia inatuhadithia hadithi ya kijana mmoja ambaye amehadithiwa sana, tunamtaja sana katika mara mingi tunapozungumza. Biblia inaongea kuhusu huyu kijana aliyeitwa Daudi. Daudi alikuwa kijana mdogo. Unapoangalia katika jamii ya Isaia au jamii ya Jesse, alikuwa ndio kijana wa mwisho, na kazi ya Daudi alipewa na baba yake ni kuchunga kondoo nyikani. Lakini haitangoja, sababu Mungu wetu ni Mungu wa destiny. Mungu anapanga kuhusu maisha yetu. Biblia inasema one day babake alimtuma aende huko vitani mahali ndugu zake walikuwa, akaone vile wanaendelea. Na Daudi alipoenda akafika kwa wakati ambaye Goliath alijitokezea ili apate kutusi jeshi la Mungu, wana wa Israeli. Na alipokuja alikuja kama kawaida, Na vitisho, akiongea akijua ya kwamba hakuna mtu ambaye atatokea kwa upande wa Sauli ili apigane na yeye, sababu mara yote alipokuwa anaongea watu wa Sauli walikuwa wanashikwa na woga, walikuwa narudi nyuma, walikuwa wanajificha, akienda wanabaki kudiscuss. Mliona ule mtu vile ambavyo alisema, unaona vile amefanana, mnaona vile amevaa, mnaona urefu yake, huyu mtu ni mtu wa vita, ni vigumu kupigana naye. Lakini I thank God sababu ya mtu aliyeitwa Daudi. Daudi alipopatikana hapo vitani, na yeye alisikia, ile uchokozi ya Goliathi, alisikia mwito Goliathi akitafuta mtu, na Daudi akataka kujua, akauliza, na mtu yule atapigana na huyu Goliathi atapewa nini? Bwana asifiwe. I thank God for juu ya Daudi. Alijua ya kwamba unapofanya kitu chochote ufanye, usifanye kwa kitu cha kukufaidisha. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati alipoanza kuuliza, wakamwambia ya kwamba hii vita kukipatikana wa kupigana na huyu Goliathi kuna dini nzuri. Mfalme alisema one, atamupatia mtoto yake kama mke, na secondly atafanya bandari ya baba yake kufanyika huru. Daudi alitaka kuwa na uhakika, akasonga akiuliza watu tofauti, na ni kama ndugu yake akaona Daudi alikuwa interested, kwa nini inaendelea hapo? Jina la Bwana lipewe sifa. Akiendelea kuuliza hapo, ndugu yake akamfuata, akaanza kumkemea, akaanza kumwambia, wewe tunajua kiburi yako, nani ajui umekuja hapa kujionesha? Wewe ulikuja, ulitumwa kukuja kutuangalia au kukuja mambo ya vita? Mambo ya vita hii unaifuata hapa kwa nini? Daudi akaambia ndugu yake, mimi sijakosea, achana na mimi. Akaendelea, akauliza mtu mwingine ili athibitishe, akuwe na uhakika kuhusu faida ya mtu yule akipatikana kupigana na ule Goliathi atafaidika nini? Maandiko inasema walipoona interest ya Daudi wakaenda kuarifu mfalme ya kwamba ni kana kwamba kuna mtu ako tayari kupigana na Goliathi, kuna mtu ako willing, ameuliza sana. Na Daudi akajikuta kwa mfalme. Na mfalme alipomuona alifikiri huenda pia ni mtu mkubwa mrefu, huenda ni mtu ambaye anapatikana katikati ya wale watu walijitokezea kwa ile majeshi, lakini akaona tu kijana mdogo amepatikana, very innocent. Na Biblia inatuambia ya kwamba Daudi alikuwa mfupi na pia alikuwa wa sura nzuri. Kwa hivyo hakukuwa hata mtu amesonga kwa umri, kwa miaka. Kwa hivyo mfalme alipomuona akajadiliana na Daudi, akaongea naye, na mfalme akaambia Daudi ya kwamba wewe hauwezi kupigana na ule mtu, sababu huyu mtu amekuwa mtu wa vita tangu utoto wake. Mimi nashukuru Mungu sababu Daudi alielewa. I thank God kwa yeye kukuwa na mtazamo. Mtazamo ni nguvu ndani ya mtu. Unaposoma katika ile First Samuel 17:30 utaona ya kwamba kuna kitu ambaye Daudi alikuwa nayo, attitude ile alikuwa nayo. Kwa hivyo mimi nataka kuzungumzia mambo matatu ambaye yanaweza kuchochea mtu akuwe focus, akuwe na focus ndani yake. Kitu cha kwanza ni upate kuelewa ni nini unataka, nini unahitaji katika maisha. Ukielewa ya kwamba hii ndio mimi nataka, hii ndio mimi nahitaji katika maisha, itakusaidia ukuwe na mtazamo. Kwa hivyo Daudi alielewa ya kwamba ni kweli, I'm a grown up man. I need a wife in my life. Na akaelewa pia ya kwamba yes, kama mtu anayeishi wa mwenyewe kukuwa son in law wa mfalme ni kitu nzuri, kitu ya baraka, ni kitu kinaweza tendeka kwa maisha ya mtu kikabariki mtu. Na pia kutokulipa tax, ukuwe exempt kwa tax pia ni baraka. Ukifanya mambo yako ulipi kodi inakuwa baraka sana.
Sababu hata kulipa taksi inasumbua. Watu wengine wanafanya biashara na hukuuza, lakini hawataki kujua kama uliuza hukuuza, kama biashara yako imeendelea kuanguka au haianguki, lakini watakwambia kodi ya serikali lazima ufanye nini? Ulipe. Kwa hivyo Daudi aliona pia ni kitu mzuri yeye kutokulipa kodi na nyumba ya baba yake kutokulipa nini? Kodi. Jina la Bwana lipewe sifa. Mtazamaji wangu mahali huko unisikie. Nini unahitaji katika maisha yako? Elewa kile unahitaji. Wakati unajua kile unahitaji kwa maisha, itakusaidia kufanya uchaguzi nzuri. Kama mimi najua kwamba hii ndio mimi nahitaji, utaichagua. Utasema hiyo mimi nataka ikuwe sehemu yangu, hiyo mimi nahitaji katika maisha yangu, sababu ni kile unahitaji. Daudi alipojua ya kwamba amefika kiwango ya kuoa, anahitaji mke kwa maisha, alichagua. That is why alikuwa willing kwenda kupigana na ule Goliathi, na akijua ya kwamba akishinda atapata mke, tena mke wa dhamana ambaye alikuwa mtoto wa mfalme wa hiyo taifa. Sema amina. Kwa hivyo kitu cha pili ambacho kitakusaidia ukuwe focus ni kuchukua uamuzi. Make a decision. Bwana asifiwe. Kwa maana tunapoangalia Daudi tukaona ya kwamba aliweka uamuzi, alichukua uamuzi. Kwa maana ndugu yake alipotafuta kumdiscourage, akimwambia ya kwamba wewe tunaelewa kiburi yako, hakuacha ile imdiscourage. Aliamua ndani ya moyo wake, sababu alijua ni nini anahitaji, ni nini nzuri kwa maisha yake. Aliamua. Chukua uamuzi kwa ajili ya kitu kile unataka katika maisha, kwa ajili ya kitu ile unahitaji katika maisha. Kama umeoleka, ujue ya kwamba mimi nahitaji ndoa, nahitaji mume, utasimama na uamuzi. Lakini kama haujui ya kwamba mimi nahitaji, sababu tuna watu wengine wako naoleka, sababu wanaona watu wakioleka, watu wanafanya wedding. Sasa nasema hata mimi nataka kufanya wedding, lakini ile wedding unataka kufanya kweli, unahitaji ndoa, unahitaji mume, unahitaji mke. Kama ni ile unahitaji, utafanya uamuzi. Na wakati unafanya uamuzi, you make a decision, uamuzi yako utaisimamia. Jina la Bwana lipewe sifa. Fanya uamuzi katika maisha yako juu ya ile kazi unaifanya, umeamua kuifanya, juu ya ile biashara unafanya, umeamua kuifanya, juu ya ile ndoa uko nayo, umeamua kuwa nayo, juu ya ule mke uko nayo. Ni uamuzi ulichukua. Kama hukuamua, ni watu walikuletea, itakuwa ngumu, hautakuwa focus. Sababu kuna mtu tu alisema acha nikupatie hii kazi, biashara ufanye, acha tupekee biashara, lakini haikuwa uamuzi wako, sababu ndani ya moyo wako hukuona ya kwamba unahitaji kukuwa na biashara. Lakini kile kitu najua hii nahitaji, ili nimechagua kwa maisha yangu, unaamuaka ili upate kuwa sehemu ya ile kitu katika jina la Yesu. Mahali huko kama umenisikia, sema amina. Ndio maana mwana wa Mungu, mimi nakuomba, mimi nakusihi, amua hata siku ya leo, amua. Walioamua walisimamia maamuzi yao. Kwa hivyo na kitu cha tatu ambaye mimi naongeza ambacho kitakusaidia upate kuwa focus, kitu cha tatu ni usiache kitu chochote kufanya uyumbeyumbe, kufanya urudi nyuma, kufanya ubadilishe uamuzi wako. Ndio maana Daudi aliona ya kwamba anaweza enda kupigana na Goliathi, lakini hakuacha Eliabu amdiscourage, hakuacha mfalme mwenyewe amdiscourage, sababu alijua mtu anahitajika na mimi kupata hii privilege. Kwa hivyo sababu aliona ile privilege anaenda kupata kwa kupigana na Goliathi ni ya muhimu, anahitaji, ni ya dhamana. Kwa hivyo hakuruhusu ndugu yake amdiscourage. Tunapoona Yetu ya kutuvunja moyo, ya kutukatisha tamaa. Lakini niko hapa kukutia nguvu ya kwamba Mungu vile ametuweka chini ya jua. Unajua kwa nini alikuumba kwa mfano wake? Mungu alikuumba kwa mfano wake ni kukuambia tu ya kwamba you can, ya kwamba unaweza. Hakuna kitu kile wewe huwezi, kila kitu kinawezekana. Biblia inasema everything is possible kwa yule ambaye aminie. Unaweza, mwana wa Mungu. Mungu hakukuumba kwa mfano yake bure, unaweza. Kama kuna mtu anaweza kusimama akapigana, hata wewe unaweza kusimama ukapigana na ukakuwa mshindi. Daudi hakuangalia umri wake, Daudi hakuangalia experience yake, lakini Daudi alijua nikipatikana, na sababu alikuwa na mtazamo mzuri, alielewa Mungu wa Israeli, alijua ya kwamba huyu Mungu aliniumba kwa mfano wake, hakuna siku ameniwacha, hakuna siku amenilet down. Mara yote kwa kazi nimefanya, nimeona msaada wa Mungu katika maisha yangu, na nikienda kupigana na huyu Goliathi, I'm sure ya kwamba nitashinda hizi vita. Na ni kweli, mtoto wa Mungu, Daudi alipoenda, sababu kuona kwake kulikuwa kuzuri, aliangalia Goliathi akajua huyu Goliathi tu ni mkafiri, ni mtu ambaye ana Mungu, ni mtu ambaye ana divine protection, ni mtu ambaye ako weak, ana nguvu, akisimama tu ni appearance, lakini Goliathi nitamshinda, sababu aliona ya kwamba anaweza. Maana kwa kuona kuzuri, alitazama vizuri, alijua hata namna gani anaweza kumwendea Goliathi. Akumwendea amevaa vile Goliathi amevaa, tena mimi nitavaa Goliathi nione. Sababu wanasema ile vifaa tu Goliathi alikuwa ametumia, mshipi yake, kofia yake, alikuwa hata wanaongea kuhusu uzito ya ile vitu alikuwa anatumia. Na Daudi wakati mfalme alimwambia nitakukopesha yangu, aliona hakuna haja ya kutumia ya mfalme, kwanza hata ni nzito. Lakini vile mimi naangalia huyu mtu, vile mimi namuona huyu mtu hahitaji hata nivae kwa njia ya vitisho. Huyu mtu sababu ni mkafiri, yeye ni mtu nyama, nitamwendea tu na mawe. Daudi alienda kupigana na Goliathi, amechukua mawe, hata hakuchukua mingi, alichukua tu mawe 5, sababu alikuwa na mtazamo mzuri. Na maandiko yanasema aliposimama Daudi alimshinda Goliathi. Unahitaji kukuwa na mtazamo katika maisha yako. Focus kwa ile kitu ambayo unafanya, utaona mabadiliko, utaona ufanisi. Nashukuru Mungu kwa ajili ya maisha yangu. Kama niko jinsi nilivyo, ni sababu ya vile niliamua kufocus kwa ile ambaye ilikuwa ya maana, kwa ile ilikuwa ya muhimu katika maisha yangu. Niliamua kufocus na nimeona Mungu. Leo vile niko sijuti, sisikii kujuta. Nimeona Mungu katika maisha yangu. Nimeona Mungu akiniwezesha, nimeona Mungu akinisaidia, nimeona Mungu akinisimamisha sababu ya mtazamo. Mimi niko mmoja ya wale watu walifiwa mapema. Nilifiwa na mume mapema. Na nilipofiwa mapema, mtazamo ile mimi nilikuwa nayo ilikuwa tofauti, na watu walikuwa na mtazamo mwingine tofauti. Nakumbuka mtu mmoja alinifuata akaniambia ya kwamba kazi ya huduma ni ngumu, achana na kazi ya huduma, kuwa hata memba wa kanisa, lakini ubaki huku kwetu, tukujengee nyumba, tukupatie kazi kule kwa pili ya standard, uendelee kutumika na unaweza kama kuhubiri hubiri kidogo kidogo. Niliporudi hapa katika taifa la Kenya, nikatafuta askofu mmoja, nikakaa naye chini, nikamwambia kule tulikuwa na kampuni ambaye tulikuwa tumeianzisha, na sasa watu wameniambia hivi, walijua changamoto tulipitia pastor akiwa hapa, na wakaniambia kama mlikuwa wawili mmepitia changamoto hii, na wewe ukirudi kule Kenya ukiwa peke yako utafaulu kweli? Sitakuwa ngumu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ilibidi niamue, na ili niamue ilibidi nijue ni nini ninahitaji na njoo nifike katika uamuzi. Niliona ya kwamba mimi nahitaji huyu Mungu.
Niliona ya kwamba mimi nahitaji hii huduma. Huduma niliona ni ya maana zaidi ya kutumika katika kampuni. Mwana wa Mungu, nilijua ya kwamba kazi ya kufanyia Mungu hawezi kuikompea na makazi ya kampuni, hawezi kuikompea na kazi ingine huku, hawezi kukompea Mungu wetu akiwa bosi wako na mabosi wa dunia hii. Nikaona hapana, kama kuna kitu mimi nahitaji, ninahitaji hii huduma, sababu Mungu aliniita kwa huduma, Mungu ananiona kwa huduma, kwa hiyo nitasimama kwa huduma. Kwa hiyo ilibidi niachane na hivi vitu vingine, ni focus kwa kazi ya huduma. Nakumbuka wengine walisema yule alimpeleka kule Kenya yuko, na kule Kenya anaenda kufanya nini? Kwa nini anakaa hiyo Kenya? Arudi afikirie vizuri, afikirie juu ya maisha yake. Lakini niliona kwangu mimi maisha na kuishi ni Yesu Kristo. Na leo ninapoangalia ile miaka ambaye wale watu walikuwa wanaongea kuhusu mambo mengine ile waliona kama ya maana, na leo nimeona ya kwamba hakuna kitu ambaye nilipoteza, sababu niliamua kuacha hii vitu vingine nipate kufocus juu ya kazi ya Injili, nikatazamia kwa hii kazi ya kutumikia Mungu. Na leo naweza kushuhudia kwa nguvu ya kwamba ile kitu sikukuwa nayo wakati nilikuwa mwanzoni, Mungu katika huruma yake amenipatia. Unapokuwa na mtazamo mzuri, mtazamo inakuwa nguvu katika maisha yetu. Ndio maana mahali popote ambapo uko, ninakuombea katika jina la Yesu Kristo ya kwamba unapokuwa na mtazamo, mtazamo ni nguvu. Shetani asiibe mtazamo katika maisha yako. Kuwa focus katika ndoa yako, kuwa focus katika familia yako, kuwa focus katika career yako, kuwa focus katika familia yako. Na unapokuwa focus kwa kila kitu ambacho unakifanya katika maisha yako, ushindi utaiona. Ni kweli unaweza kukutana na watu wa kukuvunja moyo. Ni kweli unaweza kukutana na watu wanakuambia uwezi. Hii jambo unataka kufanya iko practically impossible, wakati hii haiwezekani. Watu wengi walijaribu, walishindwa. Mimi nataka kukuambia wewe si watu wengi, wewe ni wewe. Kesi yako ni tofauti. Mungu akiwa pamoja na wewe, hakuna jambo ambaye litakuwa ni gumu kwako. Mungu anatuwezesha, na mara nyingi anatuwezesha katika ile mambo magumu, ana make sure ya kwamba unakuwa victorious. Ndio maana ninapomalizia ninasema Mungu wa baraka, Mungu wa amani, Mungu wa uwezo akubariki. Usifanye kitu kwa kufanya tu, lakini unapofanya kitu chochote kuwa focus kwa kile kitu. Utaona matukio, utaona baraka, utaona ushindi, utaona mabadiliko. Mungu wa baraka na amani akubariki. Acha nikuombee mahali ambapo uko katika jina la Yesu Kristo. Bwana Mungu, ninaombea huyu mtazamaji mahali popote alipo katika jina la Yesu Kristo. Siku ya leo ninapotangaza baraka yako juu ya maisha yake, ninaomba ya kwamba Roho Mtakatifu atamuwezesha kuwa na mtazamo katika maisha yake. Katika jina la Yesu ninasimama kinyume ya nguvu za shetani ambazo zinazoiba mtazamo katika maisha, ikafanya mtu akafanya mambo bila kukuwa na mtazamo yoyote, akakwama njiani na akashindwa barabarani, katika jina la Yesu Kristo. Sababu umekusudia kubariki dada huyu, umekusudia kubariki maisha yake, umekusudia kubariki huduma yake. Bwana, unaweka mtazamo ndani ya maisha yake katika jina la Yesu. Asante Mwokozi. Ninamwombea yule ako mgonjwa, Mungu muponye. Ninaombea yule ako na huzuni, Bwana mufariji. Ninaombea yule anapitia magumu ya aina yoyote, Mungu umtendee miujiza, sababu hakuna kitu kile umeshindwa. Katika kila jambo wewe Mungu ni mshindi na wewe unaweza. Ni katika jina la Mkombozi Yesu wa Nazareti ninaomba nikitangaza baraka. Amen. Tumeenda dakika ngapi?